السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tausiana kumcha Allah jalla fi ula, fa innahu qad faza almuttaqun. Ijumaa iliyopita tulikuwa tukielezea faida na umuhimu wa kuchunga na kuhifadhi heshima za viongozi wa nchi, na tukawa tumeelezea kwa ufupi baadhi ya faida zinazopatikana katika hilo, ya kwamba ni kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kuchunga na kuhifadhi heshima za viongozi wakubwa katika nchi ni sababu kubwa inayopelekea jamii kupata utulivu, ni msingi mkubwa unaopelekea nchi kupata utulivu na amani. Na kinyume chake ni sahihi. Iwapo watu watavunja msingi huu, wataishi maisha ya dhiki, maisha yasiyokuwa na utulivu na amani, kwa sababu ya kuvunja msingi huu aliouweka Allah tabaraka wa taala kuwawekea waja wake katika maisha yao ya kila siku. Na leo biidhnillah tutaangalia kwa ufupi kaifia, namna ya kuhifadhi heshima ya watawala. Ni mambo gani ambayo yanatakiwa wananchi kuyafanya, wawe ni Waislamu au wasiokuwa Waislamu? Ni mambo gani yatakikana wayafanye ili wahesabike kwamba ni wenye kujitahidi kuitunza na kuhifadhi heshima ya watawala wa nchi? Yako mambo mengi, lakini moja katika hayo addu'a lahu, ni kumwombea dua kiongozi. Hili ni jambo la msingi ambalo Mwananchi atakapolifanya kwa kiongozi wake atahesabika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu huyo ni mwenye kutunza na kuhifadhi heshima ya kiongozi wake. Ad-du'a lahu bilhidayati wat-tawfiqi was-sadadi fi umurihi wa salahi al-qalbi wa salahi al-bitana, kumwombea dua kiongozi, dua ya hidaya, Allah tabaraka wa taala amuongoze na pia Allah amuwafikishe, amjalie kiongozi huyo kuwa ni mwenye kusimamia vyema majukumu yake ya kila siku kwa lengo na kwa ajili ya maslahi ya taifa. Lakini pia kumwombea dua kiongozi ili Allah tabaraka wa taala amfanye kuwa ni kiongozi bora, amfanye kuwa ni mtu mwenye roho nzuri, mwenye kuangalia vizuri raia wake na mwenye kuwajali, mwenye kufanya mambo kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Na pia kumwomba Allah tabaraka wa taala amfanye kiongozi huyo awe na wasaidizi waliokuwa wazuri. Katika dua wanazotakiwa kuwaombea viongozi wao wananchi ni dua hizi: Allah tabaraka wa taala awajalie viongozi hao kupata wasaidizi na washauri waliokuwa wazuri, ili wawashauri watawala hao mambo ambayo yataleta maendeleo ya nchi, lakini pia mambo ambayo yataleta faida kwa raia, ili kupata saada na salama na utulivu wa nchi. Anasema al-Imam Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, law kanat li da'watun mustajabatun ma ja'altuha illa lidhi sultan. Anasema imamu huyu mtukufu, Allah mrehemu Fudail ibn Iyad, lau kama ningalikuwa mimi ninajua ya kwamba nina dua, nina maombi yanayokubalika kwa Allah tabaraka wa taala, ma ja'altuha, nisingeyafanya maombi hayo illa fi sultan, isipokuwa kumwombea mtawala. Huyu ni mwanachuoni mkubwa, anaelezea umuhimu wa kuwaombea dua watawala, kwa sababu watawala wanapotengamaa ndipo nchi hutengamaa na wananchi kupata utulivu. Ndiyo maana imamu akayasema haya maneno kwamba angekuwa anafahamu kuwa anayo dua inayokubalika kwa Allah tabaraka wa taala kwa haraka, basi dua hiyo angeipeleka moja kwa moja kwa mtawala, ili Allah tabaraka wa taala amfanye kuwa ni mtawala aliyokuwa bora, ambaye anakwenda mbio kwa maslahi ya taifa. Thaniyan, jambo la pili katika mambo ambayo yatakikana wananchi kuyafanya, kuwafanyia watawala wao ili ihesabike ya kwamba wanatunza heshima na nafasi za viongozi wao, baada ya kuwaombea dua, at-tahalli bisidqi wal amana fi at-taamuli ma'ahu wa fi naqli al-akhbari anhu, kujipamba na tabia ya ukweli, kadhalika na kujipamba na tabia ya uaminifu katika kuamiliana na kiongozi wa nchi, lakini pia kuwa mkweli katika kuchukua habari na kuzieneza kutoka kwa kiongozi huyo. Haitakikani kuelezea na kueneza habari zinazomhusu mtawala isipokuwa habari ambazo ni za ukweli, na haitakikani kwa mwananchi kumzulia na kumchafua kiongozi wake. Na msingi huu hasa hasa Unawahusu sana wale ambao ni watumishi wa umma, watumishi wa umma ambao wameteuliwa na kiongozi wa nchi, wanatakikana wawe ni wenye kujipamba na msingi huu na sifa hii ya kuwa kweli katika shughuli zao na kuwa waaminifu katika kusimamia sekta zao walizokabidhiwa, na wakaahidi ya kwamba watajitahidi kuzitendea haki sekta hizo, kwa sababu watumishi hao iwapo watatekeleza majukumu yao ipasavyo, basi heshima itarudi kwa kiongozi wa nchi. Lakini hao watumishi iwapo watakwenda kinyume, wakawa si waaminifu, wakaenda kinyume na zile kazi walizopewa inavyotakiwa, lawama itamrejelea kiongozi mkuu katika nchi. Lakini pia msingi huu si kwa watumishi peke yao, bali hata kwa sisi raia wa kawaida yatakikana tujipambe na jambo hili la kuwa wa kweli katika kuchukua habari na kuzieneza zinazowahusu viongozi wetu, lakini pia na kuwa waaminifu katika kuzipokea na kuzieneza habari za viongozi. Thalithan, jambo la tatu katika mambo ambayo wananchi yatakikana kuyasimamisha ili wahesabike kisheria, wanatunza na kuhifadhi heshima na nafasi za watawala, an-nasihatu lahu, kumnasihi kiongozi pale ambapo itapelekea kama kutakuwa na haja ya kumpa nasaha kiongozi, basi yatakikana wananchi waweze kumnasihi kiongozi, lakini kwa mfumo na utaratibu unaokubalika kisheria. Wayajibu an takuna an-nasihatu billutfi warifqi, yatakikana nasaha za kumwelekea kiongozi zifanywe kwa upole na kwa utulivu na kwa lugha iliyokuwa mzuri. Wakati mwananchi anapompelekea nasaha, maoni na maombi rais wa nchi, yatakikana nasaha hizo na maombi hayo na maoni hayo yawe kwa lugha iliyokuwa mzuri na kwa maslahi ya Watanzania, kwa maslahi ya wananchi. Wa an takuna sirran, na nasaha hizo zifanyike kwa siri. Lianna an-nasihata allati yujharu biha amama an-nasi fil manabiri wa wasaili at-tawasuli tuthiru sharra wa tuhdithu al-adawata baina wulati al-umuri war-ra'iyya. Yatakikana nasaha hizo kwa viongozi zifanywe kwa siri. Kama una uwezo wa kumfikia kiongozi, basi mfikishie nasaha zako kwa hali ya siri, kwa sababu nasaha na maoni na rai zinazofanywa na kudhihirishwa kuwalenga watawala amama nnasi, mbele ya watu, katika mimbari, katika majukwaa, kadhalika na katika wasailu tawasul alijtimai, kupitia mitandao ya kijamii, nasaha zinazotolewa huko katika mitandao ya kijamii na maoni wanayoyatoa huko wananchi kuwaelekezea moja kwa moja watawala, jambo hilo tuthiru sharra, ni lenye kueneza shari, ni lenye kusababisha fitna. Kadhalika jambo hilo linazalisha uadui na chuki baina ya viongozi na wananchi wao. Jambo hili linaleta taharuki, linaleta fujo mitandaoni, lakini fujo haziishii mitandaoni, bali zinakuja moja kwa moja mpaka mitaani, jambo ambalo linapelekea wananchi kuacha na kuvunja msingi huu wa kutunza na kuhifadhi Heshima ya viongozi wao, badala yake wanabaki kuwa ni wenye kuwasema vibaya na kuwatukana watawala, jambo ambalo ni kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi lahu alaniyatan walakin liyakhudh biyadihi fayakhluwa bihi fa in qabila minhu fadhaka wa illa kana qad adda alladhi alayhi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema ya kwamba yeyote mwenye kutaka kumnasihi mtawala biamrin, kwa jambo ambalo anaona pana haja mtawala huyo anasihiwe, fala yubdihi lahu alaniyatan, asimfikishie nasaha hizo na maoni yake wazi wazi, asizitangaze kwa watu, asizitangaze mitandaoni, kwa sababu yeye anakusudia nasaha hizo na maoni hayo yamfikie mtawala ili aweze kurekebika pale ambapo anaona ana haja ya kurekebisha kiongozi. Walakin liyakhudh biyadihi, bali amshike mkono wake, fayakhluwa bihi, akae pembeni, amshike mkono wake wakae pembeni kama anaweza kufanya hilo. Fa in qabila minhu, akikubali nasaha hizo na maoni yake, basi ni kheri, na kama hatozikubali nasaha zako na maoni yako, basi mtu huyo atakuwa ametekeleza wajibu wake, atakuwa ametekeleza wajibu wake wa kumfikishia nasaha kiongozi huyo. Hadithi hii ameitoa Imam Ahmad na wengineo. Nasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min ibadihi as-salihin min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu katika imani, tunajaribu kutoa miongozo hii inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, miongozo ambayo tumewekewa, iwapo tutashikamana nayo raia katika nchi, basi tutaishi kwa amani na utulivu na mambo yetu yatakwenda vile alivyotupangia Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la nne katika mambo ambayo wananchi atakikana kuyafanya, adamu dhikri walii al-amri bisui, ni kutomtaja na kumsema mtawala kwa ubaya, kutomtaja na kumsema vibaya mtawala, fi ghiyabihi wa adami nashri shai'ati wal akhbari alkadhibati anhu, na kutokueneza habari za uvumi, kutokueneza habari za uongo, habari zilizokuwa chafu zinazomhusu mtawala katika mitandao, kadhalika na katika majukwaa mbalimbali, kutoa taja na kuwasema vibaya watawala. Huu ni msingi mkubwa na ni jambo ambalo litawafanya raia wahesabike ya kwamba ni wenye kutunza na kuhifadhi heshima za watawala wao. Nasaha kama tulivyosema, kuwaelekezea viongozi moja kwa moja. Kama una uwezo wa kumfikia mfikie, na kama huna uwezo wa kumfikia basi mwandikie barua mtawala wako. Barua hiyo wapatie wale ambao unajua wana uwezo wa kumfikia moja kwa moja mtawala, ili barua hiyo iweze kumfikia mtawala moja kwa moja, aweze kuzisoma nasaha zako na maoni yako. Kisha usubiri, akitekeleza fabiha wa neema, asipotekeleza basi wewe umetekeleza wajibu wako. Na haitakikani unapoona kwamba wewe huwezi kumfikia mtawala moja kwa moja, basi ukaandika waraka, ukaandika barua, halafu barua hiyo ukaieneza mitandaoni, ati unakusudia kumnasihi mtawala. Kufanya hivyo si sawa. Hii ni suul adab, ni utovu wa nidhamu kwa viongozi. Na maoni na nasaha kwa viongozi hazipelekwi hivyo, hazienezwi mitandaoni kama wanavyofanya baadhi ya watu hivi sasa, na kwa namna ambavyo mitandao ya kijamii imeenea na watu wamekuwa na uhuru wa kuongea mitandaoni, watu wanawatukana watawala, watu wanawatukana watawala mpaka matusi ya ndani, matusi ya nguoni. Hii inaonesha namna baadhi ya wananchi walivyokuwa hawana adabu kwa viongozi wao. Jambo hili litaleta taharuki, linaleta taharuki katika mitandao ya kijamii, lakini pia taharuki hizo zinakuja moja kwa moja mpaka mitaani kwa wananchi wa kawaida. Watu wanabaki kushangaa, inakuwaje mtu huyu duni thamani anathubutu kumsema vibaya na kumtukana kiongozi wa nchi? Huu ni uhuru watu walionao wa kuongea. Sasa ukiangalia uhuru huu ni kwa sababu ya wananchi wakati huo mmepata mtawala anayekupeni uhuru, mmepata mtawala ambaye amewapa uhuru wa kuongea. Basi msichupe mipaka, msichupe mipaka wakati wa kumfikishia nasaha zenu. Nasaha si matusi, sawasawa ni kwa kiongozi au kwa mtu mwingine asiyekuwa kiongozi. Yatakikana watu kufikisha nasaha zao na maoni yao kwa watawala kwa lugha iliyokuwa mzuri na kwa sura ambayo inayokubalika kisheria. Amesema al-Imam Al-Qasim Ibn Mukhaymira rahimahullahu ta'ala, innama zamanukum sultanukum fa idha saluha sultanukum saluha zamanukum wa idha fasada sultanukum fasada zamanukum. Athari hii ameitoa al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Qasim anasema ya kwamba innama zamanukum sultanukum, nyinyi wananchi fahamuni ya kwamba muda wenu ni utawala wenu, nyakati zenu ambazo mnaishi katika nyakati hizo, sultanukum ni watawala wenu. Fa idha salaha sultanukum, watawala wenu wakiwa ni wazuri, watawala wenu wakiwa ni watu bora, watu waadilifu, watu wanaokwenda mbio kwa maslahi ya nchi na wananchi wake, saluha zamanukum, basi nyakati zenu hizo mtaziona kuwa ni nzuri, masiku yenu mtayaona kuwa ni mazuri, mtaishi kwa amani na utulivu, na mambo yenu yatakwenda vizuri vile mlivyoyapangilia. Wa idha fasada sultanukum, na watawala wenu wakiwa wabaya, fasada zamanukum, kadhalika nyakati zenu mtaziona mbaya, masiku yenu mtakuwa mkihesabu ya kwamba masiku haya ni mabaya, ni masiku yasiyokuwa na kheri. Athari hii ndugu zangu katika imani ina mafundisho makubwa kwamba nyakati zetu, vipindi vyetu tunavyoishi tukiwa na watawala, vipindi hivi vinatokana na watawala wetu. Ikiwa mtawala ni mwema, ikiwa rais ni mtu mzuri, mtu mwenye roho nzuri, anayekwenda mbio kwa maslahi ya wananchi, saluha zamanuna, basi masiku yetu tunayaona ni mazuri, mambo yetu yanaenda. Ikiwa rais anakwenda mbio Kwa ajili ya maslahi yetu. Ikiwa rais atakuwa ni mtu mwenye kufungua njia za upatikanaji wa riziki, watu wanafanya mambo yao vizuri, wafanyabiashara wanafanya biashara zao vizuri, wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo wadogo biashara zao zinakwenda, na watu wengine mambo yao yanakwenda vizuri. Akiwa mtawala ni mwenye kufungua njia na mirija ya upatikanaji wa riziki za Allah tabaraka wa taala, siku hizo na kipindi chake wananchi siku zote wanakiona ni kipindi kizuri. Na hili kila mmoja ni shahidi kwa watawala wetu. Allah tabaraka wa taala ametuwafikisha katika hilo. Leo hii kila mmoja ni shahidi, mambo yake yanakwenda vizuri, wafanyabiashara mambo yao yanakwenda vizuri, watu wenye pesa na wasiokuwa na pesa wanainua majengo, watu wanajenga kila kukicha, usiku na mchana. Kila mtu kimuuliza anakwambia alhamdulillah, masha Allah, hivi sasa Allah tabaraka wa taala amefungua kila kona, watu wanajenga. Hadha fadlun min Allah, hizi ni fadhila na baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kupitia mtawala wetu, kupitia kipindi hiki ambacho ni kizuri. Kila mmoja anakiona kipindi hiki ni kizuri, lakini itafikia zama, itafika kipindi watakuja watawala, na Allah tabaraka wa taala asilikadirie hilo. Watakuja watawala ambao kipindi chao wananchi watakiona ni kipindi kibaya, watakuwa ni wenye kufinya mirija ya kupatikana riziki, watu watakuwa ni wenye kuishi maisha ya dhiki, watu wanaenda mbio kutafuta riziki hazipatikani, bali baadhi ya watu wafanyabiashara wakubwa wakubwa wataikimbia nchi. Itafikia zama hizo watu watakimbia nchi yao, watabaki watu wa hali ya chini na kubaki kuhangaika kwa njaa, na hii itakuwa kwa sababu ya yale ambayo tumeyachuma kwa mikono yetu sisi wenyewe raia. Hebu tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, kuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema anayokuwa ametujalia kutuletea viongozi na watawala waliokuwa bora ambao wanaenda mbio kwa ajili ya maslahi ya taifa na wenye kufungua ile mirija ya upatikanaji wa riziki za Allah tabaraka wa Taala. Tuwe ni wenye kumshukuru Allah tabaraka wa Taala ili atuzidishie katika fadhila zake. Nasalu Allah tabaraka wa Taala an yaj'alana min ibadihi as-salihin min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.